Mfano mwingine naotoa mimi kwamba katika Uislamu fatwa iliyokuwa inatawala muda mrefu ni kwamba mnyama yoyote wa kuchinjwa lazima achinjwe na binadamu, tena Muislamu amchinje ndo tuweze kumla, akiwa kuku, akiwa bata, akiwa ng'ombe, akiwa mbuzi, akiwa ngamia, akiwa kondoo. Siku hizi duniani kuna viwanda, kuku anachinjwa kwa mashine, hakuna mtu anakaa anachinja kuku. Yale mambo ya kukaa kuchinja kuku ambayo bado sisi tunayo na mengine nayakumbuka zamani hapa soko kuu ili markiti ya Darajani, kuna jamaa unakwenda anachukua kuku 20, 10 anawakanyaga mguu huu na 10 anawakanyaga mguu huu, miguu yao. Na pale maji ya moto anatokota kwenye debe tena paka paka, alafu ana kisu chake kimoja. Huku anavuta sigara, tujue bismillah anaisema saa ngapi. Kisha washa sigara, anaanza mwanzo kule, anakuja zake chu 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 tano hizo 10 chu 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 mpaka anamaliza wote. Akimaliza anatia kwenye maji ya moto, fya, anaanza kunyonyoa. Tunamchukulia tu kwa kuwa Muislamu na nini, na wengine walikuwa ni watu wa sigara kubwa, lakini madhali ni Waislamu wanafanya yale mambo, basi kwa tunachukulia hichi kitu kinakwenda sasa. Siku hizi hata hilo halipo. Siku hizi kuku wanatiwa kwenye kitu kama ngarawa hivi ndogo, wanakuwa wengi kuanzia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta. Alafu linakuja panga moja la mashine limetengenezwa kutoka juu kama chainsaw ile ya kukatia nini miti. Likipiga limepiga tu ba! Tena hawachinjwi kutokea mbele, wanachinjwa kutokea wapi? Nyuma kwenye shingo. Kitu kimoja tu ta, vichwa kule, mwili huku, process inaendelea. Wanakuja wengine wanapigwa namna hiyo. Kwa sababu 20,000, 30,000 kuku wanachinjwa kwa mara moja. Je, halali kula kuku hawa? Wengine wakasema Waislamu wataleta tabu, wakatia ndani ya mashine yao, wakatia sauti ya bismillah. Ikawa kila likipiga bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah moja kuku 1000 chini, bismillah ya pili kuku 1000 chini, zikipigwa bismillah 10 kuku 10,000 tayari. Tumemaliza mzigo. Ya nini zogo la kuchinja mmoja mmoja? Ndo mapedua hayo manini magasi, hapana, zogo kubwa linasema. Lakini sasa unasemaje? Unaweza kutoa fatwa ya kuharamisha alafu watu wakaepuka? Zilikuwepo harakati katikati hapo, oh, pedua siliwe, pedua haramu. Zimeishia wapi zile povu la soda lile? Limekwisha wapi? Ilikuwa ile Sprite imefunguliwa povu kubwa, pedua haramu, pedua haramu. Mimi wakanifuata watu wa ShkMsabaha wamenyamaza kimya, usemi kama pedu haramu. Nikamwambia nasubiri mmalize povu lenu la soda alafu nitakuja kusema. Limekwisha povu, wewe sasa nasema pedu si haramu, pedu halali. Si mnakula nyote pedu. Ile pedu haramu iko wapi? Kelele tu za watu kuanzisha mambo hawajatafiti, hawajui mwanzo wake wala mwisho wake, wanafahamu vurugu tu. Hati dalili sisi tunanyamaza kimya tu. Maslahi hayako katika kuharamisha kuku pedu, na huwezi kuzuia watu wasile pedu katika ulimwengu wa leo. Utapiga kelele mpaka utachoka, pedu ataendelea kuliwa na wewe macho yanakutoka. Ndio hivyo. Sababu mlango wa istihsani upo. Asi watu wakitafuta la kusema watasema.